Mi Nyago Man nampashia taarifa zimfikie.
Yes.
Mimi nipo tayari kutoka na Nyago Man. Kama ameshapata pisi mwingine huko sasa sijui, amwangalie pisi huko ambaye ameshamchagua yeye, aniangalie na mimi jinsi nilivyo.
Okay. Kwa tuseme watoto 2000.
Watoto 2000. Yeah, hisia zangu zimeenda kwa Nyago Man.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho kinakuvutiaga sana kwa ule jamaa Nyago Man?
Ekelembe.
Maseba.
Anivutia tu vitu vingi sana.
Labda ungetamani kumzalia Nyago Man kama watoto wangapi hivi?
Hata 10.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, bana, hiyo hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV? Mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zaishan kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko na Maston OG. Siku ya leo bana, kwenye exclusive interview ambayo imenoga na kwenda kumhusisha sister hapa ambaye yuko tayari kutoka na Nyago Man siku ya Valentine Day. Baada ya Nyago Man kutangaza ya kwamba atakuwa tayari kumsikiliza yeyote ambaye atajitokeza ili watoke hote mtoko wa Valentine, baada ya kusema ya kwamba tayari ametoka sana na wake zake. Because Nyago ni mwanamke ambaye anamiliki wake bana, tofauti na wengine wanamke, lakini ana wake. Amekanusha na kusema ya kwamba raundi hii siku ya tarehe 14 atakuwa tayari kutoka na yeyote ambaye atajitokeza. Na hapa sasa bana amejitokeza na kusema kwamba yupo tayari kwa matokeo yoyote na kuchomoka na Nyago siku ya Valentine Day. Hebu msikilize kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Unakutaka nani?
Charlene Shile Oji.
Okay, unaishi wapi sister?
Mimi naishi H ya 3.
H ya tatu. Mrembo kama jina lako.
Ndio hivyo.
Okay. Dada Charlene bana, watazamaji wangetaka kufahamu kitu kimoja kwanza. Waga unajishughulisha na nini?
Mimi huwa ni mwana sanaa.
Mwana sanaa, mwigizaji yani.
Ndio.
Au sio? Umeanza toka lini labda?
Sijakuwa na muda.
Bado ndo umeingia.
Nilianza mwezi wa 9 mwakani mpaka hivi.
Lakini muda tayari unao bana, kama miezi 5 au 6 hivi, au sio? Bana dada Charlene, waambie watazamaji baada ya Nyago Man kuweka status na kusema kwamba anatafuta bimdada ambaye ni mrembo mwenye hadhi yake wa kutoka naye siku ya Valentine, na ukajitokeza na kusema kwamba upo tayari, labda waambie ulisemaje baada ulichomjibu Nyago Man?
Mi Nyago Man nampashia taarifa zimfikie.
Yes.
Mimi nipo tayari kutoka na Nyago Man. Kama ameshapata pisi mwingine huko sasa sijui, amwangalie pisi huko ambaye ameshamchagua yeye, aniangalie na mimi jinsi nilivyo.
Okay. Kwa tuseme watoto 2000 bana.
Watoto 2000.
Kizazi cha Chance Boy hiki bana kina mambo mengi sana, mambo mengi mengi sana. Dada Charlene anakuambia kwamba yupo tayari kutoka na Nyago Man. Kwa nini usiseme upo tayari kutoka na Follow Bugatti hadi umchague Nyago Man tu?
Sijafurahiwa na follow.
Yeah.
Yeah, hisia zangu zimeenda kwa Nyago Man.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho kinakuvutiaga sana kwa ule jamaa Nyago Man?
Ekelembe.
Maseba.
Anivutia tu vitu vingi sana.
Wow.
Ni siri yangu lakini.
Yeah. Lakini hivi Nyago Man akikupatia nafasi ya kusema kwamba chagua zawadi ambayo nitakupatia, ungetamani wewe na ungetaka na ungechagua kitu gani ambacho ungetaka upewe na Nyago Man?
Zawadi.
Au ungemtaka yeye mwenyewe?
Wewe.
Hey.
Amna, ningetaka tu tutembee naye kidogo.
Yeah.
Yeah, tushike picha kidogo tuposti.
Ukiwekea maushahidi au sio? Na kutimiza ndoto humo humo.
Maana hata siku nikifa inabakia ni kumbukumbu.
Alo saka na Nyago, tayari mtu wa blage. Unamkubali sana hadi kufa eh.
Ndiyo.
Hivi unaanza kumpenda Nyago Man toka mwaka gani?
Siwezi nikakumbuka.
Long time sana. Lakini uhofia kwamba Nyago Man ana wake na sio mke.
Hiyo sio tija. Maana kusafiri kwa mchungaji sio mwisho wa kuhubiri.
Wow. Kwa unahisi Nyago Man hajamaliza na hajafikia kikomo kwenye masuala ya kuoa.
Kama ni kipaji chake, wote tuende hivyo hivyo.
Na mwanaume kabisa hapangiwi mwisho, sio?
Apangiwi mwisho, ana haki ya kwa hata wabibi hata maelfu.
Hivi mfano akiwa na wanawake 9 ambao amewaoa, afa anakuja kuchukua wewe na kuweka wa 10, utokataa?
Wa 10. Nazwenga.
Lakini kwa Nyago Man sidhani kama unaweza kuwa na kipingamizi asi.
Inatokea ni changamoto tu.
Okay bana. Hivi mfano akakupeleka supermarket ukachague nguo ya mtoko sasa. Unachukua nguo ya shilingi ngapi hapa? Anakuambia chagua yoyote mimi nitalipa.
Nguo 500,000.
Ya 500,000. Unadhani Nyago Man anayo?
Ni kufuatana sana uwezo wake, kama anayo sijui sasa.
Ila kwa wasanii ambao wana pesa hapa nyumbani, unahisi nani ambaye ana pesa kwa wasanii wetu wa hapa kabisa? Zaidi ya wenzake.
Ekelembe.
Maseba.
Maseba.
Ndio ana pesa zaidi ya wenzake. Unaamini anamshinda Fall Bugatti?
Achana na ule bwana.
Anamshinda DP Boy.
Anamshinda mbali, mbali bole longe.
Labda ni ngoma gani ya Mr. Ikelembe ambayo unaikariri?
Ile ambayo wameimba na Dogozu kuhusiana na maisha.
Nitavumilia. Hivyo unaweza ukaichana kidogo hapo.
Sinaga sauti yako. Nikibana machi yote mose.
Okay. Lakini kwa huduma zingine za Nyago Man hapo hakuna machi wao si.
Sijui.
Okay. Labda sasa mkitoka out na Nyago Man siku ya Valentine, ungetamani mule chakula gani?
Chakula hapa kambini kuna vitu vya swaga sana. Hiyo yote ile tu yenye itakuwa kama ndo ya shere tutakula.
Kama ni mishikaki unapita huko.
Ili mradi tujaze tumbo.
Okay, baada ya kutoka hapo mnaenda inbox mnayamaliza huko. Si itakuwa ni siku ya ofa ya Nyago Man jamani, kwa nini umbanie?
Sawa. Ndio.
Hivi unaweza kumbania Nyago chochote unavyomkubali kabisa.
Naweza nikambania tu. Nafungia na kufuli.
Bana, siku ya leo ni siku ambayo imenifurahisha sana sana sana. Nimekutana na sister hapa ambaye anakubali Nyago Man vibaya sana na nakwambia kwamba kwa wasanii hapa nyumbani kwetu, msanii ambaye amejipata, msanii pekee ambaye kwa upande wake ameamua kumchagua na kumweka the first one ni Nyago Man, cause ni baba lao, anamuita yeye kama yeye anasema ni Maseba. Kwa lugha ya Kibembe hapo nadhani umenielewa mwanangu, ni lugha ya nyumbani hiyo. Kimombo kingi sana hapo. Na sasa amekwambia kwamba akipata fursa ya kupelekwa supermarket na Nyago Man akachague nguo, anachagua nguo kuanzia 500,000. Alafu akafunguka kwamba Nyago Man ni msanii ambaye amejipata sana. Kitu kama 500,000 kwa Nyago Man ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Labda nina swali lingine kwa sister hapa tujuze, labda ungetamani kumzalia Nyago Man kama watoto wangapi hivi?
Hata 10.
Hata 10. Upo tayari kabisa kwa sababu yake. Hivi ushawahi kupenda?
Kupenda? Ya, nishawahi kupenda.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nazo kwenye mapenzi?
Baba, una haya ya kulia ya. Yaani unafikia stage ushampenda mtu afu mtu akishagundua udhaifu wako ndio inatumia kama fimbo ya kukuadhibu sasa.
Anaamua kupita huko.
Na shile ilale anos.
Kwa tuseme kuulizwa, umelizwa sana. Lakini kuna style nyingi za kulizwa.
Kama style gani?
Kuna ile mkiwa kitandani mtu unaweza ukalia bila kupigwa.
Kitandani sijui. Sijui.
Haujui. Acha uongo bana. Hujawahi kabisa kukutana na hiyo, hujapigwa kitandani lakini unalia.
Inatokea.
Okay, labda mwanaume wa ndoto zako wewe unataka wewe ni mwanamke wa mwanaume wa design gani au mwanaume ambaye yukoje yukoje?
Yaani mwanaume awe star kama mimi mke wake hivi. Pia tukizaa watoto wetu tunakuwa sisi wote ni master.
Inakuwa familia master. Au sio? Kwa ndo vigezo vyako tu, asiwe na pesa lakini awe star.
Ila kikubwa nizingatia nipende sana. Maana inawezekana anaweza kuwa na pesa lakini asinipende.
Okay, pesa sasa zinatafutwa.
Ndiyo, na mtu ndo anazitafuta.
Kwa mnaweza mkashirikiana mkatafuta, lakini kikubwa akujali.
Ndiyo.
Hata akiwa anakuchiti mara moja moja lakini akujali.
Sio mbaya kusafiri kwa mchungaji, sio mwisho wa kuhubiri.
Ah bana wewe bana. Wewe bana, nisichonge sana muda wote ulikuwa nami, naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, niko na mwanangu Faida sana Masoni Oji, nikiwa na Chocho Brown aka Wakishua. Bana, Chocho Brown anakualika sana kushiriki kwenye kipindi chake ambacho kinaitwa Sikiza Bonga kutoka Sadi TV, kipindi cha wajanja. Ukiishi na sisi bado utakutana na mambo mengi sana, matukio mengi ambayo hujawahi kuyapata hapa utakutana nayo Sadi TV, na challenge nyingi za yani zile za kishua kishua, yani maana mwenyewe anajiita Wakishua. Oya, nisichonge sana, tutane next time, ciao.
Sadi TV.
Sat TV, In God we trust.